Na huko pwani ni kwamba uchumi wa eneo la Voi kwenye kaunti ya Taita Taveta unatarajiwa kuimarika hata zaidi wakati ujenzi wa kiwanda cha kufua chuma utakamilika, ambapo nafasi zaidi za ajira zitapatikana. Kamati ya shamba la kijamii la Mbulia imewataka pia wakazi kuwa tulivu hadi mradi huu utakapokamilika. Kamati hiyo inapanga mkutano wa mwaka na wanachama wake mwezi Oktoba mwaka huu. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka mjini Voi.
Mradi wa kiwanda cha Devik cha kufua chuma katika eneo la Manga katika eneo bunge la Voi kinatarajiwa kuimarisha uchumi na vile vile pia kutoa nafasi za kazi kwa wakazi wa maeneo haya, huku kamati ya shamba la Mbulia Community wakiwa wanaomba wakazi wa eneo la Voi waweze kuwa watulivu na waweze kusubiri ili kuona faida za mradi huo. Na sasa tupate kauli zao.
Tulikuwa na mzozo na ndugu zetu Kidai ambao tumepakana, tulikuwa na mzozo ya mbeleni na ndugu zetu wa Kishushe wenye tumepakana, na tukasema sisi tunataka sasa tuende kwa ground, huu mpaka wa makaratasi hautatusaidia, na tukazunguka na tukabomoa mpaka, wananchi wakatukubalia, tukabomoa mpaka. Tunavyoongea leo mpaka wa Mbulia community land ambaye ndio ilikuwa group ranch, leo ukipanda hata gari sahihi utazunguka na hilo gari mpaka ufike mwisho kwa mpaka wetu tuliutoa vizuri kabisa.
Na tukafanya bidii kiwanda kikaletwa hapa, na hiki kiwanda kimesaidia sana vijana wetu kwa hizo zone tano, wengi wanafanya kazi hapa ndani, na tena tunangoja kikifunguliwa wa vijana wetu kutoka kwa zone zote tano ama kutoka Taita Taveta wataandikwa kazi hapa, maana hii kiwanda ni ya Taita Taveta, si ya hizi zone peke yake. Kwa hivyo tukaonelea kwamba tuendelee kufanya mgao wa shamba hapa ili hapa wale wataandikwa kazi hapa wasikose mahali pa kulala.
Wakati walikuja kutafuta maoni yetu, kila zoni iliamua kwamba ikiwa nafasi zimetoka 20 zinagawanywa equally. Sasa vijana wetu, kila kijana waliulizwa akaandika elimu alionaye, ujuzi alionao, ili wakati nafasi zimetokea kama ni za driver ama ni mechanics ama ni nini, zigawanywe sawa. Hicho kitu ndicho sumu ya ndovu walioko katika room, sababu wengine wanaweza kutumia hizo nafasi za kazi kujifanya kwa umaarufu wao, lakini otherwise hii kamati tunaombea Mungu sana.
Hii zone B ambayo tuko hapa pia tumekata plots zenye tunaziita commercial area. Hii ni mahali kuzuri sana, maana ndio iko karibu na hii industry. Kwa hivyo hizi plots hapa ambazo tumeashiria zitakuwa total ya plots 6,000, hizi tumezidefine kama high potential area yenye tutataka wenye wataekeza hapa wataekeza nyumba zile high rise, chini iwe ni at least ni nyumba za biashara, juu ni hata kama ni rentals zikuwe juu. Maana hii tunataka kuipanga, tumeipanga kama nini? Kama town, modern town. Hii area tumeipanga kama modern town na tukang'ang'ana, tukapitisha nini zote, process zote za land use, tukapitisha kwa county, mambo ya kuzi subdivide hivi kupangia members wetu tukapitisha. Tofauti ni kwamba hakuna member atakuwa na title deed. Title deed remains one.
Ni semi za wanakamati wa shamba la kijamii la Mbulia hapa Voi wakiwa wanatoa hakikisho kwa wanahisa na vile vile pia wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta kwamba watawajibika kuhakikisha kwamba wanafaidika kwa ujio wa mradi huu, na pia vile vile wameweza kupangilia mwezi wa Oktoba kama siku yao ama mwezi wao kufanya mkutano wa mwaka. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na turejelee taarifa kuhusiana na